Chachandu nasema hakuna chachandu, nasema hakuna chachandu, nasema hakuna chachandu, nasema kwa jina la Yesu hakuna. Kata chachandu, tupa.
Yes, of course.
Hii unajua ndio chachandu inachachua, inachachua. Hivi umelogwa? Muulize jirani yako, umelogwa? Hivi unakuwa na akili timamu au unakuwa na shida fulani kwenye ubongo wako? Hii inachachua, inachachua nini? Kama mtu hakupendi, hakupendi tu. Hata ungechachua mpaka kukakucha, havichachuki, havichachuki. Nikiona hivi ndio mashetani. Oh, unataka mashetani ya kupanda? Oh, ndio mashetani ananipanda. Sasa lipepo, mwambie lipepo limekaa hapo kwenye chachandu, limetulia tu. Hakuna chachandu ya Tanga, hakuna chachandu ya Kiruguru, hakuna chachandu ya Kigoma, hakuna chachandu ya wapi. Chachandu ni Yesu peke yake. Yesu atawale, Yesu atawale. Yeye ndiye anaweza kukupa kibali. Kwa leo jamaa akiuliza chachandu zimeenda wapi, mwambie nimevunja uhusiano na shetani, nimevunja mkataba na shetani. Nataka nione kwamba upendo au uzuri wangu unatokana na chachandu au unatokana na Yesu aliye ndani yangu. Kwa hiyo chachandu ni antena. Mwambie jirani yako ni kingamuzi. Unajua mama, kazi ya kingamuzi ni kingamuzi, kinanasa nini? Mawimbi. Kina kuconnect wewe na ufalme wa giza. Ndio ile chachandu. Kwa hiyo wale jamaa wakipita wana zile ni kama zile mashine za kupima zile, watu wanapokuwa wanapita, kama kuna kitu imewekwa unasikia kaka kaka. Kwa hiyo wakipita tu angani kwa nasikia kaka kaka, nyumba hii kuna mtu hapa. Amen. Wakija wanakuta kichwani huna wigi, hauna cheni shingoni, lakini una chachandu. Sawa, hapa hapa ndio mlango. Pitia mlango. Wala msimpe ibilisi nafasi, msimpe mlango. Sasa akipata mlango hafanyaji makosa. Sasa wewe katupe hayo makorokoro, katoe, tupa, tupa kabisa, tupa, tupa hayo mahereni, tupa, tupa, tupa. Kuna watu wanakuaga na nguo za ajabu ajabu zisizoeleweka. Basi bila kupoteza muda, pale ulipo inamisha kichwa chako tuombe ili tukalitafakari tena neno la Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo ambao Mungu umetujalia kukusanyika mbele zako. Umetuvuta kwa Roho yako Mtakatifu kutoka mbali na karibu na kutuleta hemani mwako, mahali ambapo Mungu umepachagua na kuliweka jina lako la fahari na utisho. Nasi watoto wako tunanyenyekea kwa sababu tunaamini ya kwamba wewe ni Bwana tena ni mwalimu utufundishaye ili tupate faida zaidi sana, utuongozaye katika njia itupasayo kuiendea. Tunakuomba kwa Roho yako Mtakatifu ukatupe masikio tena ya kusikia yale ambayo Mungu utakuwa unasema nasi tena siku ya leo, na yale ambayo mfalme utatufundisha yakawe faida kwetu na kwa wengine kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Somo letu ambalo tutakwenda kujifunza kwa muda wetu mfupi tulio nao kwa sababu ya maandalizi ya safari lina kichwa chanzo cha imani ya kweli isiyo na mashaka yenye hakika. Chanzo cha imani ya kweli isiyo na mashaka yenye hakika. Chanzo cha imani ya kweli isiyo na mashaka yenye hakika. Somo hili ni somo letu la muhimu sana kulifahamu. Na ufahamu kuhusu somo hili utatupa kujua jinsi tupasavyo kutoka na kuingia mbele za Mungu na kupata zile baraka ambazo Mungu amekusudia kwamba tuzipate. Amen. Kwa hiyo somo letu kwa wale wanaoandika lina kichwa hicho, chanzo cha imani ya kweli isiyo na shaka, isiyo na mashaka yenye hakika.
Katika kulitafakari somo hili, yako mambo machache ambayo ingekuwa vizuri kwa wale wenye uwezo wa kuandika kwa haraka wakayaandika ili yaweze kutupa msaada wa kuelewa huko mbele kadiri tunavyojifunza. Kimsingi, tunapozungumza imani, ni muhimu kufahamu kwamba ipo imani ya kweli na pia ipo imani isiyo ya kweli. Kimsingi, tunapozungumza kuhusu imani, ni muhimu kufahamu kwamba ipo imani ya kweli. Ipo imani ya kweli na pia ipo imani isiyo ya kweli. Ipo imani ya kweli, na kama ipo imani ya kweli, basi ipo imani isiyo ya kweli. Na ipo imani yenye mashaka, imani yenye mashaka na isiyo na mashaka. Ipo imani yenye mashaka na isiyo na mashaka. Ipo imani ambayo ni imani yenye mashaka, lakini ipo imani isiyo na mashaka. Tena ipo imani yenye uhakika. Tena ipo imani yenye uhakika. Na tena ipo imani isiyo na uhakika. Amen. Ipo imani yenye uhakika na tena isiyo na uhakika. Jambo la pili, ukweli au uongo wa imani. Ukweli au uongo wa imani kimsingi unatokana na chanzo chake. Ukweli au uongo wa imani kimsingi unatokana na chanzo chake. Chanzo kikiwa cha kuaminika, chanzo kikiwa cha kuaminika, chanzo kikiwa cha kuaminika, jambo au habari huaminika pia. Chanzo kikiwa cha kuaminika, chanzo kikiwa cha kuaminika, jambo au habari huaminika pia. Kama chanzo cha jambo kikiwa ni chanzo kinachoaminika, hilo jambo au hiyo habari huaminika pia. Vivyo hivyo, chanzo kikiwa hakiaminiki, vivyo hivyo chanzo kikiwa hakiaminiki, jambo au habari hutiliwa mashaka. Chanzo kikiwa hakiaminiki, hakiaminiki, jambo au habari hutiliwa mashaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tunapojifunza kuhusu imani ni vizuri tukafahamu kwamba kuna imani ambayo ni imani ya kweli kabisa, ambayo ukiiona kwa mtu hauitilii mashaka, hauitilii wasiwasi, kwa sababu ni imani ya kweli. Lakini ukiona mahali pana kitu kinachoitwa kweli, kwa nini kimeitwa kweli? Kuna kingine kisicho cha kweli au cha uongo. Amen. Lakini imani inayohesabika kwamba ni imani ya kweli ni ile imani isiyo na mashaka, isiyo na mashaka.
Yenye uhakika. Amen. Hiyo ndio imani ya nini? Ya kweli. Kwamba katika imani, au mtu anapozungumza imani au anaposema imani, tunaipima hii imani yake kwamba ni imani ya kweli. Kama ni ya kweli, manake haina mashaka, haina mashaka, ina uhakika. Bwana Yesu apewe sifa. Ina uhakika. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini chanzo cha jambo hutambulika au jambo huaminika na kupokelewa kutokana na chanzo chake. Amen. Jambo hupokelewa na kuaminika na watu wanaoweza kulisapoti wakalisapoti, wanaoweza kulisemea wakalisemea kwamba jambo hili hatuna mashaka nalo, jambo hili hatuna wasiwasi nalo, jambo hili tuna imani nalo. Wanapata wapi ujasiri wa kusema hivyo? Ni kutokea kwenye chanzo, kwamba chanzo cha jambo hili, chanzo cha habari hii ni nini? Hapo ndipo tuna jambo linaweza likaaminika au likatiliwa nini? Mashaka. Sasa ili tujifunze vizuri kuhusu imani, lazima tufahamu chanzo makini cha imani. Chanzo makini cha imani. Na hapa ndipo sasa tunakwenda kulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 na Warumi sura ile ya 10 na mstari wa 17. Chanzo makini cha imani. Warumi 10:17, Biblia inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Ukikomea tu hapo, imani yoyote, kuamini kokote huanzia kwenye kusikia. Amen. Sasa swali la pili, umesikia nini ambacho ndicho kimezaa hiyo imani? Amen. Mtu kwa kusikia habari za mganga fulani, jinsi ambavyo anawasaidia watu kwa uganga wake, watu humwamini mganga yule na wanaweza kufunga safari kwenda kwa yule mganga, na wakifika wanaeleza jinsi ambavyo wamesikia habari zake huyu mganga na kuona kwamba anaweza kuwa msaada kwa tatizo walilonalo. Mtu humwamini daktari kwa kusikia tu habari zake kwamba kuna daktari fulani Mwananyamala, kuna daktari fulani Muhimbili. Kweli pale Muhimbili pana madaktari wengi, lakini ukifika pale mtafute daktari fulani, huyu anawasaidia watu pasina mashaka, anawasaidia watu bila tatizo lolote. Kwa hiyo mtu anaenda pale Muhimbili, anamtafuta yule daktari na anakuwa na imani kabisa kwamba daktari huyu kwa jinsi ambavyo habari zake zimevuma anaweza kweli kunisaidia. Kwa kusikia kokote huzaa imani, huzaa kuamini. Unaweza kumwamini baba yako au kutokumwamini kwa kutegemea unasikia nini kutoka kwa mama yako juu ya baba yako. Amen. Unaweza kumwamini mama yako au kutokumwamini kwa kutegemea unasikia nini kutoka kwa baba juu ya mama yako. Kile mama yako atasema juu ya baba yako kitakupa aidha kumwamini baba yako au kutokumwamini maisha yako yote. Amen. Kile baba anaweza kusema kuhusu mama yako kinaweza kukufanya aidha usimwamini kabisa mama yako au ukamwamini mama yako. Lakini kumwamini au kutokumwamini kumetegemeana na nini umesikia. Amen. Kumetegemeana nini umesikia. Sasa chanzo cha kusikia kwako ambacho kimekuzalishia imani ulio nayo kinaweza kikawa sahihi au kinaweza kikawa sio sahihi. Na kwa sababu ni chanzo sahihi ukawa umeamini vizuri, au kwa sababu ni chanzo kibaya ukawa umeamini vibaya. Na kuamini kwako vibaya kukakuzaa au kukakufanya wewe kuwa mtu mbaya. Amen. Amen. Kwa sababu huwa Huwa kutokana na vile ambavyo ndani yake kumeamini. Mtu hutembea kulingana na vile ambavyo ndani yake kumeamini. Unaweza ukamfanya mtu kuwa mbaya au kuwa mzuri kutokana na yale unayosikia kwenye masikio yako. Hapa anasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Anaweka koma kwamba imani yoyote yaweza kuanzia kwenye nini? Kwenye kusikia. Sasa imani ya kweli anasema na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani makini, imani thabiti, imani ya kweli isiyo na mashaka ni ile ambayo chanzo chake ni neno la Mungu. Chanzo chake ni neno la Kristo. Tuko pamoja mpaka hapo? Chanzo chake ni neno la Kristo. Nataka tuende polepole vizuri ili tupate ufahamu wa kutusaidia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo imani ya kweli isiyo na mashaka yenye uhakika huja kwa kulisikia neno la Kristo. Neno la Kristo ndio linaweza kuzaa imani ya kweli isiyo na mashaka yenye uhakika, na mtu akatembea katika hiyo imani akashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Jambo la pili, imani ni nini? Imani ni kitu gani? Imani ni kitu gani? Yako maneno kadhaa ambayo yanazungumza kuhusu imani katika tafsiri mbalimbali za Kiswahili, na tungeweza kusema imani ni kusadiki. Imani ni kusadiki. Imani ni kusadiki. Imani ni kusadiki, kukubali au pokeo. Imani ni kusadiki, koma, kukubali, koma, au pokeo. Imani ni hali ya kusadiki, ni hali ya kuamini, ni hali ya kukubali, ni pokeo ambalo mtu analipokea na kuamua kutembea nalo. Amen. Ni pokeo ambalo mtu analipokea na kuamua kuliishi na kuamua kujenga maisha yake hapo. Ni jambo ambalo mtu anaamua kulikubali. Amen. Na kuliishi na kutembea nalo. Imani ni hali ya kusadiki. Amen. Ni hali ya kusadiki kabisa. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11, Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza, nataka tusome mstari huo alafu tuangalie tafsiri yake kulingana na huo mstari. Waebrania 11 mstari wa kwanza, mstari ambao umefahamika, unafahamika sana kwa kuzungumzia imani. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hakika ni kitu gani? Bayana ni kitu gani? Amen. Amen. Haleluya. Hakika, tunapozungumzia hakika katika tafsiri zake, hakika ni neno ambalo linagawanyishwa katika maana mbili. Tafsiri za imani nyingine, hakika ni sherehe ambayo hufanyiwa mtoto wa kiume au wa kike anapotimiza siku kadhaa za kuishi. Amen. Hakika. Ukienda kwenye imani za upande wa pili utaikuta hii hakika kwamba ni aina ya sherehe ambayo hufanyiwa mtoto baada ya kuzaliwa kwake Anaweza kuwa wa kike au wa kiume baada ya kutimiza siku kadhaa toka alipozaliwa. Lakini katika maana ya pili, hakika maana yake ni hali ya kujua jambo au kitu. Hakika maana yake ni hali ya kujua jambo au kitu. Ni hali ya kujua au kwa lugha nyingine kufahamu jambo. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Hakika maana yake ni hali ya kujua jambo au kitu. Sasa tukiyaunganisha mawili, maana ya hakika, tukiangalia bayana, ndipo mnaweza kupata picha kwamba bayana maana yake ni uwazi au bila kificho. Bayana maana yake ni wazi, wazi, wazi au bila kificho, au bila kificho. Kwa hiyo mtu akiniuliza au akikuuliza au akiuliza kwamba imani ni kitu gani, kulingana na tafsiri hii sasa tunaweza kusema imani ni kujua jambo au kitu kwa wazi bila kificho. Imani, ukisema nina imani, maana yake ni kwamba unalijua jambo au kitu kwa uwazi bila kificho. Bila kificho. Kitu ambacho unaweza kukijua ndio hicho pekee unachoweza kukizungumza au ndicho unachoweza. Tunaposema tumejenga maisha yetu kwenye imani, maana yake tumeyajenga kwenye hali ya kujua jambo au kitu kwa uwazi bila kificho. Sasa imani sio hisia au kuhisi. Nahisi kupona, hiyo sio imani. Amen. Nahisi kuzungukwa, hiyo sio imani. Imani sio hisia au kuhisi, ni kufahamu kusiko na shaka. Ni kufahamu kusiko na shaka. Ndio maana imani inajumlishwa kwenye zile karama. Amen. Miongoni mwa karama nyingi iko karama ya imani, karama ya imani. Kwa maana ya kwamba imani si kitu cha kufikirika. Imani sio kitu cha kuhisia kwamba nahisi au nafikiri. Imani ni kitu cha uwazi, ni kitu cha uhakika, ni kitu cha kinachofahamika kwa uwazi. Kwa hiyo imani ndani ya mtu, Paulo mtume alipokuwa anazungumza juu ya, hebu tuangalie andiko moja kwenye kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, ili tupate picha vizuri. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 12. Timotheo wa pili, angalia mstari huo katika Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 12. Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, lakini sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Paulo anasema kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Injili, amepatikana na mateso, amekutana na shida, amekutana na taabu. Lakini pamoja na taabu, pamoja na mateso, pamoja na shida, anasema sitahayari, siogopi. Kwa nini? Kwa sababu namjua yeye niliyemwamini. Namjua. Maanake kile ambacho nimekiwekea, anasema hapo ukiendelea anasema kwa maana mjue niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile Ulichokiweka amana. Tafsiri ya neno amana ni rehani. Maanake unapokuja kwa Yesu unayatoa maisha yako kwake, unampa maisha yako, unampa. Mwambie jirani yako, unampa. Unampa mtu ambaye una uhakika. Unapotaka kuniwekezea pesa zako, kwa mfano, unataka kuchukua hela yako yote benki, unasema ngoja nikaiwekeze kwa Mfinanga, ngoja nikampe hii fedha aniwekee. Maanake unamjua Mfinanga, jambo la kwanza, na una uhakika kwamba fedha yako utakayoiwekeza kwake ni salama, na siku utakapoitaka utaipata. Amen. Kwa hiyo kwa imani tunapoyawekeza maisha yetu kwa Kristo, maanake tunamjua kwa wazi, tunamjua bila kificho kwamba kile tunachokiweka kwake hatukipotezi. Siku ya siku tutakapokihitaji tutakipata. Sijui kama tunaelewana watu. Ndio maana Paulo anasema kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya. Katika haya mateso, katika hizo shida, Paulo alikuwa na maamuzi ya kugairi kuendelea na huyu mtu au kutokuendelea naye. Alikuwa na maamuzi ya kugairi kuendelea na hii safari au kutokuendelea naye, lakini aliamua kuendelea nayo. Aliamua kuendelea na huyu mtu kutokana na kumjua kwake kwa wazi kwamba kile alichoweka amana, kile alichoweka, kile alichokiwekeza kwenye mikono yake ki salama mpaka siku ile, katika jina la Yesu. Kiko salama, kwamba kuwekeza maisha yetu kwa Kristo si kuyapoteza. Amen. Si kuyawekeza kwa mtu tusiyemjua. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kutokea hapo tunapata ufahamu kwamba imani sio hisia. Mwambie jirani yako, imani sio hisia. Imani sio kuhisi. Na hisi fulani anavyonitazama, na hisi. Unaweza kujenga vitu ambavyo havina ukweli wala uhakika. Imani ni kujua jambo au kitu kwa wazi bila kificho. Kwa hiyo ukimzungumza Kristo unamjua kwa uwazi bila kificho kwamba kwake ni salama. Amen. Kwake ni salama. Ukizungumza uponyaji wa Kristo, huko mbele tutaona, lakini ukizungumza uponyaji wa Kristo lazima uwe unajua kwa wazi kwamba anaponya au haponyi. Imani sio kuhisia. Kwa mfano, hebu tupige hatua sasa. Kwa mfano, tunaposoma au tunapomsoma mtu kama Ibrahimu kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 11, tunaweza kuangalia hapo Waebrania 11 mstari wa 8 mpaka wa 10. Waebrania 11 mstari wa 8 mpaka wa 10, yako maneno ya kujifunza hapo. Na ili upate ufahamu mzuri, usisome tu mstari mmoja. Soma mistari ambayo unaweza kupata picha ya kile kitu ambacho Mungu alikuwa analenga kusema hapo. Kwa imani Abrahamu alipoitwa, aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Sasa Wakristo wengi tunaishiaga tu hapo kwamba alitoka asijue anako enda. Kwa sielewi lakini mimi naenda tu. Sijui lakini mimi naenda tu. Na ndio maana wanaweza kutokea watu, kasikia mtu anasema una uhakika gani kwamba mbingu ipo? Huenda haipo, ni mawazo tu. Ukishamsikia mtu anasema namna hii, maana yake hajajua kwa wazi anachokiamini. Hajajua kwa wazi kuhusu mbingu. Yeye anaifikiri mbingu, anaihisi mbingu kwa kusoma tu kwenye kitabu. Sasa Ibrahimu, hebu tuendelee kusoma. Akatoka asijue aendako, sawa. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Maana, angalia pointi kwenye mstari wa 10 sasa. Maana alikuwa akiutazamia mji, alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Asiyejua jamani, ana matazamio. Amen. Hebu muulize jirani yako, asiyejua ana matazamio? Hebu ichekeche akili yako tu kwa haraka haraka. Usiyejua jambo una matazamio. Unaweza kutazamia jambo ambalo hulijui. Ukiona unatazamia, maanake ndani ya matazamio kuna kungojea. Sasa unangojeaje mtu ambaye hauna ahadi ya kukutana naye? Hauwezi kutazamia kitu ambacho hukijui. Sasa kama Ibrahimu alikuwa anautazamia mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu, manake mazungumzo ya Ibrahimu na Mungu ambaye alimfanya Ibrahimu kuiacha jamii ya kwake na kuondoka na mkewe na watu wachache, yalikuwa yaliyomsababisha Ibrahimu kujua kwa wazi bila kificho kwamba huyu Mungu anacho kitu bora amenitengenezea, anayo mazingira mazuri amenitengenezea. Na maandiko yanasema alikaa kwenye hema pamoja na warithi wenzake ambao ni Isaka na Yakobo. Amen. Sasa huwa tunarithi kitu ambacho hatukijui. Tunarithi kitu ambacho hatukijui. Kwa hiyo imani ni kujua. Unapotoka na Mungu lazima ujue. Ndio maana Petro anasema tumeacha vyote, tumeacha mashamba, tumeacha ndugu, tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu hakuwafikirisha tu hisia, aliwaambia kila aliyeacha chochote alicho nacho kwa ajili yangu atapata mara 100 sasa na baadaye uzima wa milele. Tuseme wote sasa, kwa nguvu zaidi, sasa na baadaye uzima wa milele. Kutokea hapa ndiko inakozaliwaga imani ya kitoto, imani ya kitoto au imani ya kijinga, imani ya kitoto. Mimi nilipokuwa mtoto katika Kristo, katika uchanga wangu, niliwahi kuchukua maji nikayaweka kwenye chupa ya chai, nikaomba, nikazunguka pale, nilikuwa nayaombea yale maji nikiamini yatabadilika kuwa nini? Chai, ili ninywe. Nimeomba pale na nilikuwa na njaa, nimeomba pale, nimeomba pale, nimeomba pale. Na kuja kwa chupa ukiweka maji unayaona. Kila ukifumbua macho ukiangalia ni maji. Kila ukifumbua macho ukiangalia ni maji. Kila ukifumbua macho ukiangalia ni maji. Imani isiyo ya kweli haina matokeo. Imani ya kijinga ndio ile imani ambayo watu wanatoka nyumbani, wanabeba mabegi, wanakwenda airport kusubiri ndege kwenda Ulaya kuhubiri Injili, wakati hawana passport, hawana chochote kile, na wanasema Mungu amesema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini tunarudi kwenye ufahamu, wanaendaje wasipopelekwa? Kumbe lazima kuwe na nguvu ya kuwapeleka, na kinachoweza kukutoa pale Magufuli kukupeleka mkoa wote unaotaka kwenda, au kitakachokutoa airport au bandarini kukupeleka nchi yote unayotaka kwenda ni gharama, fedha. Ulipe gharama, ulipie nauli za basi, ulipie nauli za boti, ulipie nauli za treni, ulipie nauli za ndege. Sasa ukienda pale station na mabegi yako alafu huna pesa mfukoni, ni ujinga. Sema tu ni ujinga. Sema tu ni ujinga. Ndio maana mchungaji wanapozungumzia safari ya Katavi, unaziona activity, unaona vitu kwamba ehe michango, ehe hiki, ehe hiki, kwa sababu hakuna kwenda Katavi bila nauli. Lazima ulipe. Sasa hujatoa fedha, unapoenda pale Mbezi utakaa pale mpaka jioni, wala hakuna mtu atakaye kubeba. Na Yesu atakuwa anaistaajabia imani yako kwamba huko kuamini ulikoamini, je, chanzo chake Mwambie jirani yako kuna imani ya kukurupuka. Imani ya kukurupuka, imani isiyo na hakika, imani isiyo na kujua kwa wazi. Muulize mtu akuwekee wazi anachokiamini, akuelezee anachokiamini. Ndio maana Biblia inasema mumjibu kila mtu awaulizaye kwa habari ya tumaini mlilo nalo. Kwamba huyu mtu anayekuuliza kwa habari ya tumaini lako unaweza kumwelezea kwa wazi katika namna ambayo atakuelewa, ndipo akuamini. Kwa sababu imani lazima iwe kujua kwa hakika, kwa wazi, kusiko na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Sasa ukisoma hii habari ya Ibrahimu unafikiria nini? Unajifunza nini? Unadhani kuwa Ibrahimu aliacha jamii yake kwa jambo asilolijua? Aliacha familia, aliacha jamii yake, aliacha ndugu zake, anaondoka kwa jambo ambalo halijui. Paulo anasema namjua yeye niliyemwamini. Mwambie jirani yako, namjua yeye niliyemwamini. Kwa nguvu zaidi, namjua yeye niliyemwamini. Imani yenye mashaka, imani isiyo na hakika, ni imani ambayo inafanana na joto. Inafanana na joto. Joto limepanda, joto limeshuka. Kuna imani ya joto kwamba ni kama joto limepanda, mtu kimshika au ukienda kumpima temperature yake inaonyesha kwamba joto liko juu, lakini baada ya muda mchache ule mshale umerudi tena, temperature yake iko chini. Kwa hiyo kuna imani ambayo ghafla huyu mtu imani yake iko juu, anaongea mambo ambayo ni mazito sana, ghafla imani yake iko sifuri. Amen. Kwa sababu chanzo cha kuamini kwake hakikuwa imani, hakikuwa chanzo makini, hakikuwa chanzo thabiti, hakikuwa chanzo cha kuaminika. Kwa hiyo anaweza kutembea na kitu ambacho hakijui, hakielewi, hana uhakika. Asipoona matokeo anaweza kutunga sentensi nyingine. Amen. Amen. Asipoona nini? Matokeo. Ndio maana Biblia inasema hivi, mtu mwenye imani anakula vyote. Amen. Mtu mwenye imani anakula vyote, lakini asiye na imani yeye anakula mboga mboga. Yeye anaridhika na mboga mboga. Maana yake ni kwamba, maana yake nini? Mwenye imani yeye anaamini kwamba chochote anachoweza kula hakileti madhara kwake, na kwa sababu anayo imani, akila hakimletei madhara. Ila mwenye mashaka, mwenye hofu, katika mashaka yake, katika hofu yake, akila anapata madhara. Amen. Anasema asiye na imani ni kama wingu. Ni kweli wingu, tuseme wote wingu. Wingu limetanda lakini halina mvua ndani yake. Muda mchache litapeperushwa na upepo, litapelekwa mbali. Hiyo ni imani isiyo na kitu ndani yake, imani isiyo na hakika ndani yake, imani isiyo na kujua, imani isiyo na ufahamu, imani ya kijinga, imani ya kitoto. Lakini imani ya hakika, imani ya kweli inafahamu kwa uwazi. Amen. Nenda sehemu fulani, utakutana na mganga fulani, mpelekee habari za Yesu, zungumza naye. Unaenda na huna mashaka, huna hofu kwamba huyu anaweza kunigeuza kuku, huyu anaweza kunibadilikia. Hauna mashaka kwa sababu unakijua chanzo cha imani yako. Amen. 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 Sasa katika msingi huu tunaweza kumzungumzia muombaji anayeomba katika imani inayofanana na joto, katika imani inayofanana na joto, ambayo imani yake huishia tu kwenye mpaka wa jengo hili.
Amen. Huishia tu kwenye mpaka wa jengo hili. Ndio maana kama mtu anaweza kuja akazungumza maneno ya kishujaa, akazungumza maneno ya ujasiri juu ya Bwana, akaelezea jinsi ambavyo ana uhakika na Mungu amemtoa, Mungu amemvusha, Mungu amempeleka hatua nyingine, akija na stori ile ile, lazima tukae tuzungumze. Habari ya jana na ya leo imekuwaje? Unajua yani unajua pale nilihisi kabisa kwamba nguvu za Mungu zimenijia, nikaona kabisa kwamba navuka. Ulihisi. Mwambie jirani yako ulihisi. Kwa hiyo uliondoka hapa na nini? Hisia. Uliondoka hapa na kitu kinachofikirika, ambacho hisia hushuka na kupanda. Hisia zinaweza zikapotea muda wowote. Mawazo yanaweza kubadilika muda wowote. Kama Mungu amesema jambo, Biblia inasema neno la Mungu ni amina. Katika ahadi zake zimehakikishwa mara saba. Anapozungumzia saba, anazungumzia ukamilifu. Maanake mwenye imani ana hakika, hana mashaka, hana wasiwasi. Kile anachoamini ndicho atakachokisema kesho. Haangalii upepo, haangalii mazingira, haangalii anachokiona mbele yake baada ya muda mchache ujao. Yeye anasadiki na kusimama katika lile neno kwamba Mungu amesema. Amen. Mungu amesema, na unayajibu mashetani, unamjibu shetani, unamwambia shetani, Mungu amesema, Mungu amesema, na ahadi yake imehakikishwa mara saba. Maana yake neno lake ni kamilifu, halina mashaka ndani yake. Ninalijua kwa uwazi, ninalijua bila kificho kwamba yeye hajawahi sema uongo. Akisema yeye ni mwaminifu, atatimiza alichosema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa imani ya joto ni ile imani ambayo mtu leo anaongea kwa ujasiri kabisa, anazungumza kwa ujasiri kabisa, anapiga na kifua. Ndio maana mtu akiwa anazungumza wewe tikisa tu mguu, tikisa tu mguu, mwambie okay, sawa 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 sawa. Ila katika kuzungumza kwake weka akiba vizuri ya maneno anayosema, ili akija kesho amenyong'onyea, ili akija kesho amerudi kabisa kama puto ambalo ule upepo ndani umeisha. Uanze kumkumbusha ya jana, alafu ndipo turudi kwenye msingi kwamba Bwana, tukubaliane kwamba huna imani, ili sasa tuanze kujengeana msingi wa nini? Wa imani. Tukubaliane kabisa kwamba huna imani. Usiseme unajua, kubali. Mwambie jirani yako kubali. Unajua yani kuna hali tu fulani imetokea. Tukubaliane kwamba huna imani, ili sasa tujenge msingi wa imani, ili unapotembea utembee kwa imani. Waebrania sura ile ya 10, Waebrania sura ile wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki, piga kelele, mwenye haki wangu, piga kelele kwa nguvu, mwenye haki wangu, kwa nguvu zaidi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani anayeishi kwayo ni ipi? Au imani ni nini? Ni kujua jambo au kitu kwa wazi bila kificho. Mtu ataishi kwa ufahamu, amen, kwa hakika alionayo juu ya Mungu, kwa ufahamu alionao juu ya Mungu, ufahamu ulionao juu ya Mungu, bila kujali leo maisha yako yanaonekanaje, bila kujali leo maisha yako yana sura gani, Jua wewe ni tasa, una watoto, utakufa, utazikwa na mgomba. Sasa hapana, mimi sizikwi na mgomba. Wewe umri wako umeenda. Namjua Mungu jamani, mimi ni mama wa watoto wengi, mimi ni mama wa watoto wengi, ninyi hamuoni tu, mimi ni mama wa watoto wengi. Hazungumzi kitu cha kuhisia, ana hakika kwamba yeye ni mama wa watoto wengi. We huwezi kupata mtoto, hata madaktari wamesema. Madaktari kweli wamesema, lakini mwenye imani ana hakika. Haleluya, haleluya, haleluya! Ana hakika kwamba Mungu amesemaje. Mungu amesemaje? Mwambie jirani yako, Mungu amesemaje? Mungu amesemaje? Sasa kile Mungu amesema ndiyo maisha yako. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ataishi kwa kulijua jambo au kitu kwa wazi bila kificho. Anamjua Mungu kwa uwazi, anamjua Kristo kwa uwazi, anazijua nguvu zake kwa uwazi, anajua utendaji wake kwa uwazi. Mambo yanachelewa, mambo yanakawia, neno lake litakuwa moja tu, kwamba ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Anazidi kurudi chini kabisa, lakini bado anapiga kelele, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Kinachoamini sio mdomo, ni moyo. Mwambie jirani yako, kinachoamini sio mdomo, ni moyo. Tuangalie kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi, ili tupate picha nzuri zaidi. Warumi sura ile ya 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 8 mpaka ule wa 11. Warumi 10:8 mpaka 11. Sikiliza maandiko haya kwa makini. Biblia inasema, lakini yanenaje? Lile neno liko karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni neno lile, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Amen. Mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Tuseme wote, maana kwa moyo mtu huamini. Piga kelele kwa nguvu basi. Maana kwa moyo mtu huamini. Kwa nguvu zaidi, maana kwa moyo mtu huamini. Kwa hiyo imani sio lile neno linalotoka kinywani mwako. Imani ni ile hakika ulionayo moyoni, kwa maana ya kwamba kinywa kinanena ya ujazayo moyo, kwamba moyoni unaamini pasina shaka, moyoni unaamini bila wasiwasi, moyoni una hakika, unajua kwa wazi, unajua kwa wazi kwamba mimi kwa kupigwa kwake nimepona. Amen. Kwa kupigwa kwake nimepona. Yeye alifanyika maskini ili niwe tajiri. Yeye aliyachukua masikitiko yangu, adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Yeye alibeba aibu yangu, alibeba huzuni zangu, alibeba mateso yangu, alibeba tabu zangu. Huku ndani kuna amini, mdomo unakiri. Sasa imani ya mdomo isiyo ya moyo ni ile imani ya yule baba katika kitabu cha Marko, ambaye mwanaye alikuwa hawezi na ameteseka kwa muda mrefu, amepelekwa huko na huko kwa matabibu wengi, hajapona. Akaamua kumleta kwa Yesu. Bahati mbaya siku anafika akakuta Yesu hayupo, akawakuta wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu wakaomba, mwanaye hakupona. Saa chache anakuja Yesu, anauliza kuna mjadala gani unaendelea hapo? Yule baba anasema, nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako, nimemleta mwanangu kwako.
Ana shida, ana kifafa, ana mateso. Wanafunzi wako hawajaweza kumsaidia, ila wewe kama unaweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Neno la kwanza linalotoka kwenye kinywa cha Yesu anasema ukiamini yote yanawezekana. Yule baba kwa mdomo akasema naamini, naamini. Lakini huyu baba nampenda kwa sababu alikuwa mwazi. Alikuwa mwazi, alijua kwamba hiki ninachokisema sikijui, sikielewi, sikifahamu kwa uwazi, ni mdomo wangu tu unaongea kwa sababu ya tatizo la mwanangu. Akasema, Bwana nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu. Ina maana Yesu akaipanda imani yake kwa yule baba, na alipopanda imani yake kwa yule baba, kijana akapona, kijana akafunguliwa, kijana akawa mzima. Oh, leo kama imani yako ina mashaka, ina wasiwasi, inaingia kwenye mabonde, mwambie Yesu, panda imani yako ndani yangu, nisitembee kwa imani yangu, nisikiri kwa imani yangu, lakini nikiri kile ambacho wewe umeamini ndani yangu kwamba Baba anaweza kutenda. Amina kanisa la Mungu. Amina kanisa la Mungu. Amina watu wa Mungu. Imani ya uongo yenye mashaka isiyo na hakika. Ipo imani ya uongo yenye mashaka isiyo na hakika ambayo haitokani na neno la Mungu. Haitokani na neno la Mungu. Haitokani na neno la Mungu. Au wakati mwingine imani hii ya uongo yenye mashaka inaweza ikawa imepatikana kwenye neno, lakini ikawa ni matokeo ya kuelewa vibaya neno la Mungu. Amen. Mwambie jirani yako, kuelewa vibaya neno la Mungu. Wale wanaoenda airport kusubiria ndege, kweli neno limesema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, lakini wameelewa nini? Vibaya. Mwambie jirani yako, wameelewa vibaya. Wameelewa vibaya. Wale wanaoamini kuhusu maji, ni kweli neno la Mungu linajitambulisha au linafunuliwa kama maji yaliyo hai, lakini wameelewa vibaya kwamba hayo maji ni maji ya Bakhresa, ni maji ya Kilimanjaro, ni maji ya Dasan, ni maji ya Kiliwota au ni maji gani? Wameelewa vibaya. Lakini kumbe maji yanayosemwa hapa sio yale maji ya Bakhresa, ni maji ambayo ni Kristo mwenyewe. Yeye ndiye maji yaliyo hai. Si kama tunaelewana? Ni Kristo mwenyewe, sio yale maji ya Bakhresa, wapendwa wangu. Sio yale maji ya Bakhresa, sio yale maji ya Kilimanjaro, ni maji ambayo ni. Kwa hiyo sawa, imeandikwa neno la Mungu ni maji yaliyo hai. Sawa, maji yapi? Kwa mtu akaelewa vibaya, akaamini vibaya, akaishi vibaya, akatenda vibaya, akatumainisha watu vibaya, kwa sababu ameelewa vibaya neno la Mungu. Ni kweli amesoma neno, lakini alilielewa vibaya, hakulielewa vizuri. Ni kweli amesoma neno ya kwamba Yesu ni mwamba, Yesu ni jiwe, lakini yeye akafikiri ni mawe fulani yanayopatikana kwenye mlima fulani, kwamba nichukue. Kuna mtu mmoja, nabii mmoja aliwahi kutuambia, tulikuwa sikio na Bishop Milanzi, akasema ukitaka kuona kanisa lako linafanikiwa, linapenya, linashinda, chukua, pandisha juu pale juu ya kileleni, mchungaji wanapafahamu walioenda juu pale, juu kabisa pale. Ukifanikiwa kuchukua mawe 7 pale ukayapeleka kanisani, usihofu kuingia gharama. Hata kama ulishajenga umepiga floor ukavunja kabisa, weka yale mawe, jengea hapo, utaona matokeo. Milanzi akamwambia, wewe umelogwa, wewe umelogwa. Tena aliyekuloga amekuloga vibaya kweli. Sio mawe yale pale mlimani nabii, sio yale mawe ambayo mafuriko Likija au tetemeko la nchi likija, linaweza kuyapasua na yakabiringika yakaenda mbali. Ni jiwe ambalo lisilotikisika. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye ndiye jiwe kuu la pembeni ambalo maandiko yanasema likikuangukia linakusaga tiki tiki, linakufanya ni hamna, linakufanya ni kama hujawahi kuweko. Hilo ndio jiwe ambalo likikaa kwenye madhabahu, likikaa kwenye nyumba ya Bwana, hilo jiwe litavuta wengi kulijia. Maana lenyewe ni mwamba ulio hai, ni mwamba unaotoa maji. Yale mawe kwenye milima ni mawe yaliyokufa, lakini huko mwamba ulio hai. Piga kelele, sema amen. Huo mwamba ndio unaotakiwa kukaa nao nyumbani kwako. Huo mwamba ndio unaotakiwa kuweka kwenye mchego wako wa kitanda. Huo mwamba ndio unaotakiwa kuweka kwenye mipaka ya ardhi ya kwako. Huo mwamba ndio unaotakiwa kuweka ofisini kwako. Huo mwamba ndio unaotakiwa kuweka kwenye moyo wako. Ni mwamba usiotikisika, mwamba wa kale, mwamba ulio hai, ambao sio ule wa Morogoro usiohamishika. Mwamba ule ulikuwa unatembea. Maandiko yanasema uliwafuata wana wa Israeli na ndio uliwatokezea maji. Haleluya. Paulo mtume alipopata ufunuo akasema mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Ulikuwa ni Kristo. Ulikuwa ni Kristo. Anaposema mmejengwa juu ya mwamba, maana yake ujengwe kwa Kristo. Ujengwe kwa Kristo. Yeye ni mwamba usiotikisika. Hautikisiki, hauishi kulingana na majira, hauishi kulingana na nyakati, kwamba nyakati hizi ni za mvua, nyakati hizi za baridi, nyakati hizi za joto. Wenyewe ni mwamba usiotikisika. Haleluya. Katikati ya jangwa unawanywesha wale waliotumaini. Sio mawe, sio mawe, sio mawe wapendwa, kwamba ngoja niende nikachukua udongo wa Israeli. Aliyekwambia udongo wa Israeli mtakatifu ni nani? Huu udongo umetoka Israeli, umetoka Israeli kabisa, umetoka Israeli. Huu ndio nimeuleta. Yaani mje mchukue 20,000 20,000, mnauziwa kadongo kale, kadongo kale. Unabeba udongo wa ardhi ya watu na hawezi kukusaidia. Naamani mkoma alipokuwa anauchukua udongo wa Israeli kuupeleka Shamu, haukuwa na maana ya kwamba ule udongo ni Mungu, ila aliamini katika Mungu wa Israeli. Na ile nchi yake ni nchi ya kipagani, ardhi ya kipagani yenye miungu ya kipagani. Sasa anauchukua ule udongo anakwenda kuweka kwenye nyumba yake, na atakapoabudu pale, hakika yake inakwenda kwa Mungu wa Israeli ambaye ndiye anayeabudiwa kwenye ile nchi. Amen. Amen. Lakini haikuwa na maana kama Mungu yuko kwenye ule udongo. Mungu hakai kwenye udongo. Mungu hafungii kwenye chupa. Yeye Mungu Yesu na nguvu zake, yeye ambaye alipasua kaburi akatoka, yeye ambaye bahari ya Shamu ilimuona ikakimbia, yeye ambaye milima ya mlima Sinai ilitetemeka ikatikisika. Unataka kuniambia unaweza kumfungia kwenye kachupa kama maji uhai akakaa kule, ukamweka kwenye mkoba wako ukasema natembea na nguvu za Mungu kwenye mkoba wangu? Acha dharau. Mwambie jirani yako acha dharau. Mshike mkono mwambie acha dharau. Mwambie tena acha dharau. Imani yako ijengwe kwa mwamba, ijenge kwa Kristo. Sasa Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 2. Sikiliza Biblia inapozungumza hapo katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 2. Waebrania 4:2. Waebrania 4:2 Biblia inasema hivi. Waebrania 4:2 Biblia inasema hivi: maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Kwa kufaa kwa neno kunategemeana na kujua jambo au kitu kwa wazi au bila kificho. Maandiko yanasema sisi nasi tumehubiriwa habari njema. Neno hili tunalolisikia ndio lile lile lilomponya Naamani mkoma. Neno hili tunalolisikia ndio lile lilogawa bahari ya Shamu. Neno hili tulilolisikia ndio lilisababisha miujiza kwenye nchi ya Farao. Vumbi zikageuka chawa, likaita vyura, likaita mambo yakaja katika nchi ile. Misri ikatikisika, Misri ikatetemeka. Neno hili ndio lile lile, lakini matokeo yanategemeana na ndani yako kuna lichanganya na nini hili neno. Amen. Anasema neno lile halikuwafaa kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yake. Huenda lilichanganyika tu na hisia. Mwambie jirani yako, huenda lilichanganyika tu na hisia. Lilichanganyika tu na hisia. Lilichanganyika tu na vitu fulani ambavyo imani sio kitu cha kufikirika. Imani sio hewa. Amen. Imani sio hewa. Yesu Kristo alipokuwa anaizungumzia imani kama chembe ya haradali, na wahubiri wengi tunasema kwamba imani inahitajika ndogo tu kama chembe ya haradali. Maana yake nini? Yesu alikuwa anamaanisha nini? Mbegu ya haradali, mbegu yake haradali, mbegu yake ni ndogo kuliko mbegu zote unazozijua wewe. Ni ndogo kuliko mbegu ya mchicha. Ni kambegu kadogo sana. Lakini hata kambegu kakipandwa ardhini hukua siku hadi siku. Hata kama kulikuwa na miti mingine pale, ule mti unakuwa mkubwa kabisa, unaipita miti mingine yote, unatengeneza kivuli kikubwa, ndege wanatuamo mle, wanyama wanakuja kupata kivuli chini ya ule mti. Kwa alipokuwa anazungumzia imani kama chembe ya haradali, alikuwa anamaanisha imani inayokuwa kila siku, imani inayoongezeka kila siku, au kwa lugha nyingine ufahamu unaokuwa kila siku. Ufahamu unaokuwa kila siku. Kama teknolojia inabadilika, imani yako pia lazima ikue. Uzidi kumjua Mungu katika uhalisia, uzidi kumjua Mungu katika namna yake ya utendaji, uzidi kumjua Mungu katika namna ya wazi. Zamani tulikuwa tunapambana waganga walioko porini, waliovaa kaniki. Waganga wa siku hizi wamevaa suti. Mwambie jirani yako, sasa hivi waganga wamevaa suti. Zamani waganga walikuwa wanakaa kwenye kale kanyumba, sasa hivi waganga wanakaa kwenye majumba, wanakaa kwenye magari, wanaendesha magari ya kifahari. Kwa hiyo imani yako lazima ikue, ijue kabisa kwamba ni namna gani naweza kupambana na hii nguvu ya shetani ambayo imejiboresha, imejiimarisha, imejitanua, imejiweka katika namna ambayo inajionyesha kwamba ina nguvu kuliko kila kitu. Amen. Na hiyo ndiyo inayotawala nini? Dunia. Ndiyo inayotawala kila kitu. Ndiyo inayoamua kila kitu. Sasa imani yangu, imani yako, mpendwa wangu, inahitaji kukua. Mwambie jirani yako, inahitaji kukua. Inahitaji kukua. Sasa hebu kwa haraka haraka tukaangalie tofauti za imani. Tofauti za imani. Tofauti za imani. Tunapozungumzia tofauti za imani, namaanisha imani ya wokovu na imani ya uponyaji. Imani ya wokovu na imani ya uponyaji. Unapozungumzia imani ya wokovu na imani ya uponyaji, hizi ni imani mbili tofauti. Amen. Imani mbili tofauti. Iko imani ya wokovu.
Ambayo tunasoma habari zake katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Waefeso sura ya 2, utasoma hapo kwenye Waefeso sura ya 2 utaona hii imani ya wokovu. Waefeso 2:8 hadi 10, Biblia inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Mstari wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Imani ya wokovu, imani hii hufunuliwa kwa mtu kwa neema. Imani hii hufunuliwa kwa mtu kwa neema na kumfanya mtu kuisalimisha roho yake kwa Yesu kwa tumaini la kupata uzima wa milele. Imani ya wokovu. Imani hii hufunuliwa kwa mtu kwa neema. Nani aliomba wokovu? Kuna mtu aliwahi kuombaga akaomba, naomba niokoke. Ila tulijikuta saa imefika tunatamani nini? Wokovu. Tunatamani wokovu. Sasa kuna mambo mengi yameendelea hapo ambayo hatuwezi kuyasema. Kuna watu waliomba, aidha walikutaja moja kwa moja au waliombea eneo ambalo na wewe ulikuwepo, au waliombea wanafunzi kwenye chuo fulani au shule fulani na wewe ulikuwepo kwenye hicho chuo au kwenye hiyo shule. Kwa ile maombi katika kutenda kwake kazi yakakukuta na wewe ukaokolewa. Lakini wokovu halikuwa ni swala la kutaka kwetu kwamba sasa nataka niokolewe leo, ila hii neema ya Mungu ilifunuliwa kwetu, ilifunuliwa kwetu. Huu upendo wa Mungu ulifunuliwa kwetu, tukaamini na tukayasalimisha maisha yetu kwa Kristo kwa lengo moja tu, kupata uzima wa milele. Lengo lilikuwa ni moja tu, kupata uzima wa milele. Na hii imani ndio imani aliyokuwa nayo Lazaro. Imani ya Lazaro katika Luka 16 mstari wa 19 mpaka 22, imani yake kwa Kristo ilikuwa si ya kuangalia umaskini alionao. Yeye aliridhika na makombo, aliridhika na kulambwa na mbwa, lakini tumaini lake lilikuwa ni kwa Kristo. Na siku alipokufa, maandiko yanasema akachukuliwa moja kwa moja akapelekwa mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu. Kwa sababu imani hii ni imani ya mtu anajisalimisha ili apate uzima wa milele. Sasa yako mafundisho ya uongo ambayo yanasema matajiri wataingia mbinguni kwa asilimia zaidi ya 80 na maskini wataenda motoni. Matajiri ni maskini zaidi ya asilimia 80. Asilimia 80 maskini hawaendi wapi? Mbinguni. Ndugu zangu, ni uongo. Sema tu ni uongo. Na kwa asilimia kadhaa matajiri ndio wanaingia. Utajiri au masikini havihusiani kabisa na swala la kurithi uzima wa milele. Havihusiani kabisa. Ni kama mafuta na maji, havichanganyiki. Kwa sababu tiketi ya kwenda mbinguni ni wokovu ambao umeambatana na utakatifu, ambao utakatifu ni jambo analoweza kuwa nalo tajiri, ni jambo analoweza kuwa nalo maskini. Matajiri waliokolewa wanachoonywa ni kutumainia utajiri wao usiodumu, bali washirikiane na wengine katika kutenda mema. Amen. Hicho tu ndicho kinasema juu ya matajiri, kwamba wasiwekee tumaini utajiri wao, wasiwekee utumaini fedha zao, Wasiwekee tumaini magari yao, bali wamtumaini Mungu. Ndivyo anavyosema, wamtumaini Mungu, washirikiane na wengine katika kutenda nini? Mema. Watoe fedha zao zifanye kazi ya Mungu. Lakini kwenda kwao mbinguni au kwenda kwa maskini mbinguni, tunarudi kwenye Waebrania 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa kwenda mbinguni kumefungwa kwenye utakatifu. Lazaro alikuwa maskini, lakini alienda kwenye kifua cha Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa tajiri, lakini yuko mbinguni. Kilichompeleka Ibrahimu sio utajiri wake, wala kilichompeleka huyu Lazaro sio umaskini wake, ni imani yake kwa Kristo. Amen. Sema ni imani yake kwa Kristo. Mwingine akasema kule mbinguni Mungu, hey, watu wanakufuru mbaya. Mungu hatembeagi na malofa. Mungu hatembeagi na malofa. Sasa ukiwaangalia watu ambao Mungu aliamua kutembea nao kwenye Biblia, ukimchukua tu mtu kama Petro, Petro alikuwa hana elimu yoyote. Alichokuwa anajua Petro ni kutupa jarife, namna ya kuvua samaki. Hayo ndio maarifa aliyokuwa nayo Mgalilaya yule. Amen. Sema ndio maarifa aliyokuwa nayo yule Mgalilaya. Hakuwa na maarifa mengine. Na Biblia inasema watu walipowaona wakitembea kwa nguvu na uweza na yale matendo, na ni watu wasiokuwa na elimu, wakajiuliza haya maarifa na ufahamu wamepata wapi? Ikajulikana hao walikuwa pamoja na Yesu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu idharau hekima. Imani ya wokovu inafunuliwa kwa mtu kwa neema na kumfanya mtu ayasalimishe maisha yake kwa Yesu kwa tumaini la kupata uzima wa milele. Sasa kama Mungu atapenda kumtajirisha sawa, kama Mungu hatapenda kumtajirisha sawa, akimpa gari sawa, akimnyima gari sawa, kwa sababu gari sio kipaumbele changu. Sema tu amen. Gari sio kipaumbele changu. Paulo anasema nimejifunza kuridhika nikiwa na chakula na nguo, naridhika na vitu hivyo. Nikiwa nakula ugali na tembele, nikiwa nakula ugali na dagaa mchele, na Kristo yupo ndani, mimi naridhika. Kwa sababu Yesu akiamua kuleta sawa, libarikiwe jina lake. Akiamua kuninyima sawa, libarikiwe jina lake, ila tu asininyime uzima wa milele. Sema amen. Sema amen. Hilo tu, hilo tu, hilo tu. Hata leo asubuhi nikawa namwambia Bwana, wewe unajua tangu kuzaliwa kwangu, unajua tangu kuzaliwa kwangu, unajua maisha niliyoishi, unajua sehemu nilikopita, na kuomba jambo moja tu, saa ya kuondoka duniani usiniache. Ile saa ambayo mwisho wangu umefika, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe ni saa ngapi, ile saa ndio naomba kwa Mungu, usiniache, unikaribishe kwenye makao yako, nipate nafasi kwenye enzi yako. Amen. Lakini sio Yesu, usininyime gari tafadhali. Akiona vema kunipa atanipa.
Amen.
Nasema akiona vema kunipa atanipa. Akiona vema kunipa atanipa, kwa sababu yeye ni Mungu, hazuiliwi na chochote. Anayo magari mengi. Anaweza kusema na tajiri mmoja tu kwamba nenda showroom kanunue gari na kadi, kila kitu andika pale, akatajiwa mpaka jina langu, andika kabisa Joseph Mfinanga tete tete, akaja akamwambia asante, ubarikiwe, nenda na amani ya Bwana. Amen. Sio, ni vitu hivi, ni vitu vya muda.
Yesu akipenda uwe navyo, hakuna atakayezuia. Kwa hii imani hii ndiyo imani inayohitajika kuliko imani nyingine zote. Kuliko imani nyingine zote. Usipoteze time yako, usipoteze muda wako kuwekeza kwenye vitu visivyo na maisha. Amen. Visivyo na maisha. Kuna vitu vingine ni matatizo. Amen. Kama wazee wetu waliokufa wangepata nafasi ya kufufuka leo, wakaja kuangalia zile mali walizoziacha, wangelia. Kuna wengine wakifufuka watajikuta hawana mji tena, na walikuwa na maeneo na maeneo na maeneo, lakini walipokufa watoto wakauza kila kitu. Zile mali walizowekeza watoto kwamba zitawasaidia, walipokufa tu watoto wakaanza kushikiana nini? Visu, takuua, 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 takuua. Wengine wakaanza kuendeana kwa waganga, wanauana kwa ajili ya zile nini? Mali. Kwa usiwekeze hapo, na wala usifikiri hiyo ndio mbingu. Mbingu sio hiyo, wapendwa wangu. Mbingu ni habari nyingine kabisa. Sasa hebu tuangalie imani nyingine ambayo ni imani ya uponyaji, ili sasa tuoanishe hizi imani mbili, tuchague leo katika jina la Yesu. Iko imani ya uponyaji ambayo yenyewe inatajwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 22. Imani ya uponyaji. Tusome hilo andiko kwa haraka tumalizie, alafu tukaombe. Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 22. Biblia hapo inasema hivi: Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwita, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Tuseme wote, imani yako imekuponya. Kwa nguvu zaidi, imani yako imekuponya. Imani yako inaweza ikakuponya, lakini ukawa hujaokoka. Amen. Mshike jirani yako mkono, mwambie imani yako inaweza ikakuponya. Mtikise na Mama Hasani kabisa, mwambie Mama Hasani, imani yako inaweza ikakuponya, lakini usiokoke. Amen. Kwa sababu imani ya kupona na imani ya kuokoka ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Imani hii hujengeka kwa mtu. Imani hii hujengeka kwa mtu kutokana na kiu alionayo ya kupona tatizo lake. Imani hii hujengeka kwa mtu kutokana na kiu alionayo ya kupona tatizo lake. Mtu huyu anaweza kuamini Mungu au kuamini mganga au kuamini daktari, maana haja yake ni kupona ugonjwa wake. Haja yake ni kupona ugonjwa wake. Kwa hiyo vile vile alivyoamini habari za Yesu, na ndio maana mtu mmoja anaweza akawa na maeneo matatu anayokwenda na yote anatafuta nini? Kupona. Mtu huyo huyo akawa anaenda kanisani, mtu huyo huyo akawa anaenda kwa waganga, mtu huyo akawa anaenda hospitali. Sasa kwenda hospitali sio Mbaya, sio tatizo wala sio dhambi, lakini maeneo hayo matatu mtu akawa ameyawekezea tumaini. Imani ile ile anayokuja nayo kanisani ni imani hiyo hiyo akaenda nayo kwa Karumanzira. Imani hiyo hiyo ndio inayompandisha gari anaenda Mlingotini Bagamoyo kwa mganga. Imani hiyo hiyo, imani hiyo hiyo ndio anayekuja nayo kanisani. Kwa hiyo huyu mtu anachotafuta ni suluhisho la tatizo lake tu. Na imani hii inajengeka kwa sababu ana haja ya kupona. Amen. Ndio maana huyu mama haambiwi kwamba imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Akapona tangu saa ile. Nenda kwa wengine walipopona wanaambiwa angalia umekuwa mzima. Imani ilikuponya, imekupa uzima. Ila sasa usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya kuliko. Maana yake nini? Sasa okoka. Amen. Amen. Na hii ndiyo shida ya watu. Mtu anaweza kuwa kanisani lakini yuko pale anachuchumilia uponyaji. Yuko pale amebadilisha na lafudhi, anasema Bwana asifiwe, lakini hajaokoka. Leo okoka katika jina la Yesu, kwamba nataka uzima wa milele. Halafu Mungu akiona vema kukuponya atakuponya. Kwa sababu huyu anakuja hapa, anakaa hapa, na ndio maana wote ambao ukiona maelfu kwa maelfu ya watu wanaomiminika kwenye makutano huko sehemu mbalimbali, unaweza ukasema asante Yesu, uamsho umekuja. Kumbe hakuna uamsho. Matokeo yake giza ndio limeongezeka. Kwa nini? Kwa sababu wote wale wanaokwenda kule hawamtafuti Yesu, wanatafuta uponyaji. Amen. Na ndio maana wao wanachotaka ni uponyaji. Kama unawaponya kwa fimbo sawa, unawaponya kwa maji sawa, unawaponya kwa mafuta sawa, unawaponya kwa sabuni sawa, unawapa chumvi walambe sawa. Hata ukiwaambia wakanywe mkojo wao watakunywa, maadamu umesema umefunuliwa. Wanachotaka ni kupona, sio Yesu. Hawataki wokovu. Amen. Hawataki wokovu. Mwambie jirani yako hawataki wokovu. Alafu mshike mkono mwambie umekuja kufuata nini hapa? Umekuja kufuata nini? Muulize tena, mshike kabisa, umekuja kufuata nini? Unatafuta tu kupona, unatafuta kwenda mbinguni? Kwa sababu hawa watu wao, mtu akiwarushia maji sawa, amen, napokea. Akiwatupia mafuta napokea. Akiwatupia kokoto napokea. Akiwatupia matikiti, kuna upako wa matikiti, watu wanashikishwa tikiti, anashikishwa tikiti, yes, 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 touch. Mtu nasema Yesu yuko hapa. Na wote wanajazana pale, mpendo wangu, hawamtafuti Yesu, wanatafuta uponyaji. Ni kwa namna gani tunapona? Sisi hatujui. Sisi tunachotaka ni kupona. Nimekuja kwa daktari, wewe ndio unajua nimeze sindano, nimeze kidonge au nichomwe nini sindano. Wewe ndio unajua kwamba aina hii ya ugonjwa nimpe Panadol au nimpe sijui vidonge gani au nimchome sindano. Wewe ndio unajua. Sasa mimi nachotaka ni kupona, nitakubali nichome nini sindano ili nipone. Sasa hawa nao wanapokwenda kule, wao hawamtafuti Mungu aliye hai, wanachotafuta ni suluhisho la matatizo. Na ndio nikasema imani ile ile walionayo ya kwenda kanisani ndio imani hiyo hiyo wanayokwenda nayo kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu wanachotafuta ni suluhisho la matatizo. Mtu anachotafuta ni utajiri, ni utajiri, ni utajiri. Sasa Sijui ni ujinga wa namna gani kuamini kwamba kuna kanisa linagawa utajiri. Anayegawa, anayetoa utajiri ni Mungu. Anasema yeye hutajirisha na yeye hufukarisha. Mungu peke yake. Amen. Sasa ili Mungu akuone wa thamani, hamisha imani yako basi. Hamisha imani yako. Kama ulikuwa umekaa hapa unasubiri maji yatibuke, unasubiri kisima kitibuke, badilisha imani yako kwamba nataka kwenda mbinguni, nataka uzima wa milele, nataka uzima wa milele, haya mengine sina haja nayo. Na shetani akishaona jambo umelikazia macho, analiongezea ulinzi wa kutisha ili usilipate. Amen. Sasa najua wewe target yako ni uponyaji, target yako ni utajiri. Kwa hiyo ndio anaweka ulinzi hapo. Na atakuletea mambo ya ajabu ajabu, nenda kajiunge sijui wapi, nenda sijui wapi, nenda sijui wapi. Lakini akiona umehamisha macho yako, haujali tena utajiri, haujali tena fedha, haujali tena kupona, wewe unajali uzima wa milele, anaachilia zile fedha. Unazikuta na fedha zile zikiachiliwa, wala haurudi kuzichukua. Kanuni ya Biblia inasema zitakufuata. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Na hapo ndipo panapotakiwa kuwa moyo wa Mkristo, panapotakiwa kuwa moyo wa kanisa, panapotakiwa kuwa moyo wa mtu ambaye amechagua kuamini vizuri kwamba mimi ninachotafuta kanisani, mimi ninachotafuta kwa Yesu ni uzima wa milele. Uzima wa milele. Sasa usichanganye hizi imani ukazichanganya. Kwa sababu mtu anakuja hapa analia, hey, yani hapa hii, hapa oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, ukajua anaamini Yesu, analilia maumivu alionayo. Mwambie jirani yako, analilia maumivu alionayo. Yale maumivu ndio yanafanya nini? Yanamtesa. Atajibembeleza kwa Yesu. Oh Yesu, nisaidie. Yesu, nisaidie mwanangu, nisaidie. Lakini huku ndani ana vitu vingine. Ana vitu vingine. Mwingine nyumbani bado ana dawa zake anatumia za waganga wa kienyeji, amepewa bado anatumia. Mwingine bado ana irizi lake, akija kanisani ndio analivua, akirudi nyumbani analivaa, maana ameaminishwa huo ndio ulinzi. Sasa Yesu ili aingilie kati, toa makorokoro yote, kachukue mairizi yote, choma moto, kachukue madawa yote ya waganga, mwaga, mwambie shetani, toka nyumbani kwangu, nataka Yesu aingie na uzima wa milele. Natafuta uzima kwa Yesu, natafuta usalama kwa Yesu, imani yangu kwa Yesu, nataka kwenda mbinguni. Haya matakataka na yenyewe yatadisapia katika jina la Yesu, kwa sababu kuna uhusiano wa kindugu kati ya magonjwa na dhambi. Inauma. Sema kuna uhusiano wa kindugu kati ya magonjwa ambayo sasa huko kwenye magonjwa weka mapepo, weka takataka zote na dhambi. Dhambi na magonjwa ni kurwa na doto, ni mapacha, hawaachanagi, huwa wako pamoja. Amen. Suluhisho sio la kurwa. Usimshughulikie doto, mshughulikie kurwa, kwa sababu kurwa ndio dhambi. Amen. Doto ndio haya matatizo unayoona. Kwa hiyo ukimpiga kurwa kichwa, doto naye anakimbia katika jina la Yesu. Kwa kuwa tayari kumshughulikia, kwamba mimi nataka kuishughulikia dhambi. Ishughulikie dhambi. Shughulikia uhusiano wako na shetani uishe. Umalizane kabisa mchana kweupe, kwa sababu haya mambo ya kiroho ni mambo yanayokaa mahali kwa uhalali wa kisheria. Amen. Uhalali wa kisheria. Uhalali wa kisheria. Okoka leo kwa jina la Yesu na ugonjwa utaondoka. Okoka leo kwa jina la Yesu na mapepo yataondoka. Okoka leo na laana itavunjika. Pale pale unapookoka kuna Kwa dhati ya moyo, ule uhusiano wako na shetani unaisha. Unaisha, unapoisha kila mtu anahama. Yaani wewe unahama, unarudi kwa Yesu na huyu naye, kwa sababu ukishaokoka katika ulimwengu wa roho kinachotokea ni uhamisho. Biblia inasema naye alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa shida ni ile, samahani wa mchungaji, hebu simama kidogo. Samahani, shida ni ile ukipasua hapa katikati pa, amen, upande huu Mungu, upande huu shetani. Kwa unabaki katikati. Shetani ameshika huku, amen, na Mungu naye ameshika huku. Na unataka sasa Mungu akivuta, shetani anavuta, sasa huyu wangu, Mungu sasa wewe huyu wangu, sasa huyu wangu, huyu wangu, huyu wangu. Lakini maamuzi wanakuachia wewe kwamba kati yetu sisi wawili unamchagua nani? Unamchagua huyu au unamchagua mimi? Sasa ukishafanya uchaguzi makini kwamba shetani, nisikilize, kwa kweli nilikutumikia vya kutosha, nikakupenda kweli, lakini hujawahi kunilipa jema ndugu yangu. Leo tunavunja mahusiano, naenda kwa Yesu. Amen. Naenda kwa Yesu. Alafu mpako mafuta, kuhani wa Mungu kazi yake ni kuthibitisha agano kwamba kuzimu, sikia ukiri wa kinywa hichi, kuanzia leo huna uhalali wa kutawala hapa, kwa jina la Yesu toka. Kama vile unavyofukuza kuku wa kienyeji ndivyo pepo wanavyoondoka. Hautafukuza kama unafukuza kuku wa broiler, utafukuza kama unafukuza kuku wa kienyeji. Kwa sababu shetani anakuwa hana kitu kwako, mkataba wewe na yeye umeisha. Kwa hiyo ondoa matakataka yote, ondoa matakataka. Kama ni wigi tupa, kama ni rasta tupa, kama ni hereni tupa, kama ni pete tupa. Pete ya ndoa, pete ya ndoa. Uliona wapi Adamu na Eva wamevaa pete? Tupa takataka, mwambie shetani sitaki mali yako. Amen. Toa hilizi zote tupa. Toa zile chachandu, wanaita chachandu, toa zote tupa. Kwa Yesu hakuna chachandu wapendwa. Hakuna chachandu kwa Yesu. Hakuna chachandu nasema. Hakuna chachandu nasema. Hakuna chachandu nasema. Hakuna chachandu nasema. Kwa jina la Yesu hakuna. Kata chachandu tupa.
Yes, of course.
Hii, unajua ndio chachandu inachachua. Inachachua. Hivi umelogwa? Muulize jirani yako, umelogwa? Hivi unakuwa na akili timamu au unakuwa na shida fulani kwenye ubongo wako? Hii inachachua, inachachua nini? Kama mtu hakupendi, hakupendi tu. Hata ungechachua mpaka kukakucha, havichachuki. Havichachuki. Nikiona hivi ndio mashetani. Oh, unataka mashetani ya kupanda? Oh, ndio mashetani ananipanda. Sasa lipepo, mwambie lipepo limekaa hapo kwenye chachandu, limetulia tu. Hakuna chachandu ya Tanga, hakuna chachandu ya Kiluguru, hakuna chachandu ya Kigoma, hakuna chachandu ya wapi. Chachandu ni Yesu peke yake. Yesu atawale, Yesu atawale. Yeye ndiye anaweza kukupa kibali. Kwa leo jamaa akiuliza chachandu zimeenda wapi, mwambie nimevunja uhusiano na shetani, nimevunja mkataba na shetani. Nataka nione kwamba upendo au uzuri wangu unatokana na chachandu au unatokana na Yesu aliye ndani yangu. Kwa hiyo chachandu ni antena. Mwambie jirani yako ni kingamuzi. Unajua mama, kazi ya kingamuzi ni kingamuzi, kinanasa nini? Mawimbi. Kina kuconnect wewe na ufalme wa giza. Ndio ile chachandu. Kwa hiyo wale jamaa wakipita wana zile ni kama zile mashine za kupima zile watu wanapokuwa wanapita, kama kuna kitu imewekwa unasikia kaka. Kwa hiyo wakipita tu angani kwa nasikia kaka, nyumba hii kuna mtu hapa. Amen. Wakija wanakuta kichwani huna wigi, hauna cheni shingoni, lakini una chachani. Sawa, hapa hapa.
Ndio mlango. Anapitia mlango. Wala msimpe ibilisi nafasi, msimpe mlango. Sasa akipata mlango hafanyaji makosa. Sasa we katupe hayo makorokoro, katoe, tupa, tupa kabisa, tupa, tupa hayo mahereni, tupa, tupa, tupa. Kuna watu wanakuaga na nguo za ajabu ajabu zisizoeleweka hata zilikotokea, na wengine wanapewaga zawadi na ufalme wa giza. Wanapewa. Nakumbuka kisa kimoja, sehemu moja inaitwa Kifuru, miaka ya nyuma nilienda pale kuhubiri. Dada mmoja akaja amevaa kidude fulani hapa, amekivaa hapa vizuri kabisa, kametengenezwa vizuri na hizi shanga hizi nani wazotengeneza. Sasa amekavaa hapa. Sasa nikamuuliza yule dada wako mapacha, nikamuuliza hii umepata wapi? Akaanza kutetemeka. Sasa sema hii umepata wapi? Akaanza kueleza huyu jamaa anayemleteaga. Dada yake ambaye ni pacha wake hajui. Kumbe analetewaga zawadi ya nguo za ndani, analetewaga zawadi ya hivyo vidude, analetewaga cheni na huyo mwanaume wake wa kipepo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo akiamka anakuta ameletewa zawadi, anaota analetewa zawadi. Akiamka asubuhi anazikuta mezani. Ziko pale na anavaa. Umevaa vitu vya huyo mwanaume. Umevaa, ulipewa, umeokoka, yote yamekuwa mapya. Kachome hivyo vitu vya huyo mtu. Kachome moto. Unaogopa kuchoma? Lete hapa tuvipige moto kwa jina la Yesu. Lete hapa tuchome. Ni hirizi, usiseme tu imesha expire, nimeiweka tu. Lete ichomwe. Lete ichomwe. Shetani ajue umekataa. Ni wiki angalia niweke kabatini nakumbukia. Lete lichomwe. Lichomwe. Unataka kukumbukia nini? Unataka kukumbukia nini? Unataka kuliweka hapo ukumbukie ili iweje? Unataka kukumbukia ili iweje? Maanake ndani ya nyumba yako shetani akija kupita asikute cha kwake. Asikute. Kama ni cheni katupe baharini, katupe chooni, na kuitangazia kama mimi nisivyoweza kukutana na kinyesi kilichoko ndani ya choo, ndivyo mimi na wewe cheni hatutakutana tena. Tupa. Amen. Tupa. Sasa ukikaa na hivyo vitu umevishikilia, umekaa navyo, mashetani yatakuwa hayaondoki, yatakuwa yanaenda kusubiri pale nje. Sasa kuna wengine yanawasubiri nje, wengine yanawasubiri wapi? Nyumbani. Ukifika unakuta nimelala pale kitandani, limeandika na nne kabisa. La, sasa umerudi baby, umefika. Kwa sababu una mkataba nao. Vunja mkataba leo. Vunja mkataba leo. Sasa hirizi inaweza isiwe hirizi ya kiunoni. Hirizi ikawa ni uongo, uongo. Maneno ya uongo, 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 yani uongo, uongo, yani uongo, yani hey. Yani usiposema uongo hujisikii raha. Hujisikii raha. Hirizi inaweza ikawa ni masengenyo. Usiposengenya hujisikii raha. Sasa vyote hivyo lazima uviondoe. Uachane na masengenyo, uachane na uongo, uachane na hasira, uachane na Yesu. Akibadilisha wapendwa, anabadilishaga jumla. Ndio maana nimesema imani sio kitu cha kuhisia. Imani sio kitu cha kufikirika. Imani hutenda kazi jumla. Hasira ikiondoka na wewe ukija kushuhudia imeondoka, maana yake imeondoka jumla. Kesho ikirudi, maana yake haikuwa imeondoka, zilikuwa ni hisia zako, yalikuwa ni mawazo yako. Sasa unaweza kuwa na wokovu wa kufikirika. Wokovu sio kitu cha kufikirika, ni kitu halisi. Amen. Ni kitu halisi kabisa kwamba mimi nimeokoka, nimeachana na dhambi, nimeachana na uongo, nimeachana na hasira, nimeachana na masengenyo, nimeachana na ubinafsi, nimeachana na hila. Viachane. Mwambie jirani yako viachane. Viachane. Tena Biblia inasema usimfanyie jirani yako ubaya. Mtu ambaye kwa kukaa kwake jirani na wewe anajisikia salama, alafu kumbe wewe una chuki, una mambo yako binafsi. Usifanye hivyo. Moyo wako unyooke. Mwambie jirani yako moyo wako unyooke. Mwambie tena moyo wako unyooke.
Shetani anaweza akapata nafasi kwa vitu vidogo vidogo, akarudi akakutesa, akakunyanyasa, akakuonea, akakutumikisha, na maombi yote yatakayoombwa yasizae matokeo, yasilete mabadiliko, kwa sababu badiliko la kwanza linaanzia kwenye maamuzi ya wewe kuvunja mkataba, kuvunja mahusiano, kuvunja ushirika. Sio una kamtu kako, yani mapepo ya ukahaba na uasherati yatakuvaa, na akikuvaa yatakuendesha kweli. Amen, yatakuendesha. Hatuna ile ya kushatoka hapa uko na kamtu fulani nani? Mzee Steve. Njoo mzee Steve. Uko na kamtu fulani, samahani mheshimiwa. Sasa tufanye huyu ni mdada. Mshikana mikono mko. Mchumba mtakatifu. Mchumba mpendwa. Sisi ni wachumba watakatifu. Bwana tunangojea siku. Unamshika shetani ndevu. Na mwisho wake hakunaga, na hapo hapo ndio mapepo yatakuvaa. Alafu unaweza kufanya kwa kificho ukafikiri watu hawakuoni, watu wanakuona. Amen. Sema tu asili ya Watanzania huwa hawaongei, wanakuona. Kwa unabaki na maswali. Huyu kanisani. Amen. Wakishaona ni kanisani. Anaondoka. Kwa hiyo ukitoka pale unasema mimi hakuna mtu anayenijua wala hawajui, wanakuonaga. Badilika leo kwa jina la Yesu. Badilika leo kwa jina la Yesu. Hata kama una maji ya Mwamposa, una maji ya kutoka kwa kiboko ya wachawi, kayamwage leo. Alafu wewe unawekaje channel ya kiboko ya wachawi nyumbani kwako? Unataka kujifunza nini kutoka kwa kiboko ya wachawi? Unataka kujifunza nini? Unajua hivi vitu mchungaji, tujue tu ngano na kokoto. Tujue tu ngano na nini? Na kokoto. Tusimiksi mambo. Kwa ni unyenyekevu hizi zote ngano ngano. Kokoto kokoto. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kiboko ya wachawi? No, sio mtumishi wa Mungu. Hakuna utumishi wa Mungu pale. Kuna uhuni. Amen. Amen. Sasa usianze akisema shika hivi. Sasa usihadaike na vile vitu vya shika maji, shika hivi, ukahadaika na ile jina la Yesu. Angalia msingi wa doctrine yake. Angalia msingi wa fundisho lake. Ndio maana hatumhukumu mtu kwa ishara na miujiza, hatumhukumu mtu kwa umati wa watu, tunamhukumu mtu kwa doctrine, fundisho. Fundisho ndio linatuambia huyu sio wa Mungu, hayupo kwenye imani hii, yupo kwenye imani nyingine. Hatuponyi leo kwa fimbo ya Musa, tunapona kwa jina la Yesu. Hatuponyi kwa fimbo ya Musa kwamba baba fimbo, alafu ukifanya hivyo watu wote kama magunia. Hatuponyi kwa fimbo ya Musa, tunaponya kwa jina la Yesu. Alafu kuanguka chini sio kupona. Lazima tuelewe tu, tuwe tu wa kweli jamaa. Kuanguka chini sio kupona. Mnaweza mkaanguka wote hapa, mkaanguka wote chini na msipone. Kupona na kuanguka chini ni vitu viwili tofauti. Sasa miujiza ya kuangusha watu ni miujiza ya kishetani, kwa sababu shetani ndiye mwana mazingaumbwe, mauzauza, viini macho. Weka kiuli hapa, twangia makande. Walikuwa wanakuja kijijini kwetu shuleni, unaweka kinu hapa kwenye kifua chake, unatwanga makande, unaweka mabula pawa nini wale jamaa, unapasulia jiwe hapa. Mungu sio wa hivyo. Ulituma neno lake ili tupone na kutoka kwenye matatizo yetu na shida zetu zote. Na mwana akiwaweka huru, mmekuwa huru kweli kweli.
Wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, we thubutu yako. Hey. Mchungaji, naingia kwenye akili kweli. Nikupige pao mpaka tukokote kwenye nani kule. Kwenye mabenchi kule. Uhuni. Haleluya! Haleluya! Sasa kanisa la Mungu lazima lijue kutofautisha hizi imani, kwamba imani hii ni imani ya watu wanaosaka mikate, imani hii ni imani ya watu ambao wanaisaka mbingu. Imani hii ni ya wasaka mbingu, imani hii ni ya wasaka mbingu, sio wasaka mikate. Kwa lazima kuwe na imani inayoeleweka. Muulize tena jirani yako, umekuja nini kufuata hapa? Umekuja kufuata nini? Hili swali tuage tunawauliza kila siku jamaa. Mmekuja kufuata nini? Au tuweke na bango pale juu kabisa, mchungaji, umekuja kufuata nini? Je, umekuja kumfuata Yesu au miujiza? Kama ni miujiza toka, kama ni Yesu karibu. Tuweke pale ndio muelewe kwamba hii sio nyumba ya maombezi, ni kanisa la Mungu la waenda mbinguni. Amen. Usijenge ujanja ujanja kwa sababu ya kutafuta wingi wa watu. Jenga kwenye msingi ambao ni neno la mtu. Akikaa hapa anataka kwenda wapi? Mbinguni. Sasa hatusemi Yesu wetu aponye. Yesu wetu anaponya kisawasawa. Tena hachanganyi udhalilishaji. Yesu wetu anaponya kistaarabu. Anaponya mchana kweupe, jua likiwa linawaka. Haponyi, hey, lete mafuta sasa. Haleluya. I see. Ana tatizo kwenye tumbo. Anachukua mafuta anaanza kupaka kwenye tumbo la mwanamke. Oh, haleluya. Hawa pepo hawa. Hiyo nayo ni roho nyingine. Na kama ulishawahi kupakwa mafuta, tukuombee leo kwa jina la Yesu. Mtubu hiyo dhambi ya kupakwa nini? Mafuta. Kwamba nilipakwa mafuta kabisa, nikashikwa tumbo, nikabinywa binywa, na tubu leo hiyo dhambi kabisa. Nataka Yesu unisamehe, uniponye kwa uponyaji wako ulio kamili. Yesu atakuponya. Yesu atakusaidia. Yesu atakusaidia. Ijenge imani yako kwa Yesu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Yesu wetu ni mwaminifu. Yesu wetu ana upendo. Yesu wetu anaweza. Yesu wetu ni mwenye nguvu. Ni wewe tu hujajua uwezo wake na mamlaka yake na utendaji wake. Usiangalie ukubwa wa changamoto ulio nayo, muangalie Yesu. Macho yako yasikae kwenye tatizo lako. Macho yako yasikae kwenye msiba ulio nao. Macho yako yasikae kwenye ugonjwa. Macho yako yakae kwa nani? Kwa Yesu. Kwa Yesu. Omba na kutafuta uzima. Hicho mimi nakiomba kila siku. Namwambia Yesu, unajua kadiri umri unavyosogea kuna vitu unaviona viko karibu na wewe kuliko ulipoanza wakati ukiwa katoto. Amen. Unaona kabisa kwamba saa juzi nimefika sehemu nikajilaza hivi, nikasema sisi wanadamu, yani kuna saa inafika Mfinanga sitakuwepo tena, nitakuwa nimelala shimoni na watu watasahau kabisa kama kulikuwa na mtu anaitwa Joseph. Hiyo saa inafika. Sasa hiyo saa ikija, unaenda na nani? Hilo ndio jambo la msingi. Hiyo saa ikija, unaenda na nani? Hiyo saa, mwambie jirani yako, hiyo saa ikija, imani yako ulijenga kwa nani? Ulijenga kwenye vitu au ulijenga kwa Yesu? Kama ulijenga kwa Yesu, utaenda naye kwenye uzima wa milele. Amen. Nyinyi kwa upande wenu jitahidi kung'oa mapando pando, makando kando yote. Ondoa, ondoa. Linda sana kinywa chako. Kinywa chako kisiongee kama hakuna cha kuongea. Nyamaza, jifunze kunyamaza. Mwambie jirani yako, jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Hata ukinyamaza tangu asubuhi mpaka jioni, ni heri ukiongea uongee la kufaa, sio la kipumbavu. Kama huna la kufanya, jifiche ndani. Tulia, kaa na Mungu, tafakari neno lake. Mwambie Yesu, wewe ndio rafiki yangu, nakungoja, nataka kukupendeza, nataka kuishi kama wewe unavyoishi, nataka kuyatenda mapenzi yako. Tengeneza mahusiano yako, acha kutengeneza makundi makundi ambayo haya makundi hayajengi, yanabomoa. Kundi lolote lisilo kujenga, hilo sio kundi. Kundi lengo lake ni kukujenga. Amen. Tukikaa Ya kutiana moyo katika safari ya kwenda mbinguni, sio ya kubomoana bomoana. Amen. Ya kutiana moyo, ya kuombeana, ya kushauriana, sio ya kutafuta vitu. Amen. Sio ya kutafuta vitu. Usijipendekeze kwa mtu kwa sababu ya tonge la ugali, kwa sababu wako watu wa namna hiyo, anaongea maneno mazuri kwa ajili ya tonge la nini? La ugali. Hey, yani penda, unajua, yani naona Yesu. Hey, kumbe ameona sufuria kule jikoni linachemka. Usijipendekeze kwa mtu kwa ajili ya tonge la ugali. Nimejifunza kushiba, nimejifunza kuona njaa. Jengwa kwenye huo msingi. Kama mtu anakupa asante Yesu, anakupa ule, lakini sio umejipendekeza kwake. Usiwe mtumwa wa mtu, uwe mtumwa wa Kristo. Amen. Na hii ndiyo nzuri, haijalishi wewe ni nani, uwe mtumwa wa Kristo, sio mtumwa wa tonge la ugali, sio mtumwa wa tonge la ugali. Amen. Jifunze kumtumaini Kristo awapae watu vitu. Mungu anaweza kukulisha, anaweza kukunywesha, anaweza kukupa bila wewe kutumia akili yako ya udanganyifu au ya kujipendekeza. Amen. Nijipendekeze kwako ili unipe 10,000. 10,000 nikipanda gari hapa mpaka nyumbani imebaki 2,000. Na huku nimeshafanya nini? Dhambi. Alafu nyumbani nimefika na 2,000. 2,000 kununua kijiko cha mafuta si. Huku ndani kuna baki kuna ugua. Nimefanya nini sasa? Nimefanya nini sasa? Lakini mtumaini Mungu awapae watu vitu. Mtumaini Mungu. Mwambie Yesu, hutaruhusu nilale njaa. Hutaruhusu niaibike. Hutaruhusu nichekwe. Hutaruhusu, wewe utanisaidia. Wewe utaniokoa. Huo ndio ukweli. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Tukaombe, si ndio? Tukaombe. Tusimame juu tuombe.